Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Juma amezindua kituo cha mafunzo na habari katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam ili kuwajengea uwezo watumishi wa mahakama na wadau wa sheria, huku akibainisha maeneo mapya ya kufanyiwa kazi na watumishi wa mahakama ambayo ni makosa ya mtandao, makosa ya miamala ya simu na dawa za kulevya. Esther Malisa anaarifu zaidi.
Uzinduzi umefanyika rasmi wa kituo cha mafunzo ambacho kiko hapa katika mahakama ya Kisutu.
Akizindua kituo hicho kilichojengwa kwa ushirikiano na Benki ya Dunia kikiwa na malengo ya kuhakikisha haki inawafikia wananchi na walengwa kwa urahisi zaidi na kwa wakati, Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma amesema mahakama na waendesha mashtaka wakipata mafunzo hayo watakuwa na uelewa wenye uwiano sawa katika kutoa haki.
Ushirikiano baina ya vyombo vya Tanzania na vile vile vyombo vya nje. Kwa hiyo kituo kama hiki kitasaidia sana katika kuhakikisha hayo yote yanatimia. Ningependa kuiomba chuo kupitia mkuu wa chuo kuhakikisha kwamba hiki kituo kinakuwa kweli ni kituo cha habari, kinakuwa kituo kweli cha habari kwa mahakama, wadau wa mahakama na vile vile wananchi. Hivi sasa kuna sheria nyingi za kimataifa ambazo zinagusa sheria za Tanzania, ambazo zinakuwa na habari nyingi ambazo ni muhimu vile vile kwa wale ambao wanafanya shughuli za utoaji haki. Kituo hiki kinaweza kuwa ni chanzo cha wananchi kupata habari kuhusu maendeleo ya sheria katika nchi nyingine na waweze kulinganisha na maendeleo ya sheria ndani yao katika nchi yao.
Kituo hicho ambacho kipo chini ya Chuo cha Uongozi wa Mahakama Lushoto pia kitakuwa na maktaba kwa ajili ya wateja ili wajipatie maarifa ya kisheria na kuwa na imani na mahakama.
Library elektroniki ipo tayari imetengenezwa, tutaweka kompyuta kila mahali ili wateja ambao wanataka kutumia library hiyo waweze kupata fursa ya kuingia na kuweza kutafuta kama ni sheria, kama ni materials zote zile za research za kitafiti, waweze kupata hiyo fursa waitumie. Ambapo kutakuwa kuna database ya kesi, ya tanzidata ya kesi, case law. Case law manake yale maamuzi ya mahakama mbalimbali ambayo ni mwongozo kwa mahakama zingine za chini. Ziwe zinapatikana kirahisi kwa kutumia library kituo hiki hiki.
Ujenzi huo umefanyika kwa muda wa zaidi ya wiki 8 na imeelezwa kuwa itaendelea katika maeneo mengine ikiwemo Arusha, Lushoto mkoani Tanga na Mbeya ili kurahisisha kazi, kwa sababu kutoa haki kwa kutumia TEHAMA ni hatua ya kuwafikia wananchi wengi kwa urahisi zaidi. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.